Uondosha Yusuf Ndikumana, nafasi ile kwa Hassan Kabunda. Kabunda Hassan anafinya tena, anafinya tena Hassan Kabunda. Mateo Anton Simon, bao la kusawazisha KMC wakipata kupitia mguu wa kulia wa Mateo Anton Simon baada ya kukosa nafasi moja dakika kadhaa zilizopita. Mateo Anton anatumia vyema pasi ya Hassan Kabunda kuandikia wajanja wa Kinondoni bao la kusawazisha dhidi ya Kurugenzi Football Club ya Simiyu. Haijawachukua muda mrefu sana kujibu swali ambalo waliulizwa na Kurugenzi. Hassan Kabunda alichekecha, ilikuwa ni back pass, ilikuwa ni back ball, ni mpira ambao ulitoka katika mguu wa mlinzi wa Kurugenzi. Wakati akifinya ule mpira Hassan Kabunda, ulimkuta mlinzi wa Kurugenzi akaucheza na kuvunja kabisa offside kwa Mateo Anti. Kevin Kijiri weka cross ndani huku, Mateo Anton Simon kwa mara nyingine tena, mguu mmoja wa kulia ukiandika mabao mawili kwa KMC. Ni yule yule nyota wa zamani wa Young Africans Mateo Anton Simon akiandika bao la pili kwa KMC. Comeback ya kipindi cha kwanza, aliuruka Kenneth Masumbuko na ukamkuta Mateo Anton. Alichokifanya ni kuweka sehemu ambayo mlinda mlango Hassan Mbusi hakuweza kufika licha ya kujikunjua nyonga zake. Wako mbele kwa mabao mawili KMC dhidi ya Kurugenzi Football Club. David Bryson na pasi chini chini kwa Hassan Kabunda, bao la tatu. Hassan Kabunda baada ya kuhusika kwa namna yake katika mabao mawili ya KMC, mguu wake wa kulia unakuja kuandika bao la tatu kwa the Kino Boys, akienda kuweka sijida ya shukurani kwa kile ambacho amemudu kukifanya katika mchezo huu. Zimemchukua dakika 3 pekee kipindi hiki cha pili. Hassan Kabunda, mpira uliopigwa na David Bryson akaucontrol kabla ya kufika kwa mlinda mlango Hassan Mbusi na akaweka darini, akiandika bao la tatu kwa the Kino Boys. Pengine walitaraji kwamba mpira wa David Bryson ungekwenda moja kwa moja na akazubaa mlinzi wa kati na nahodha wa Kurugenzi Chacha Mgwiro, kutoa nafasi kwa Mabanda. Ameucheza David Bryson, bado nafasi inacheza na kwenda kambani. Wanaandika bao la pili vijana wa Kurugenzi Football Club. Amewasumbua sana, hatimaye anaandika bao Abiudi Mtambuku. Na wapo hapa, usifikiri kwamba watu wa Simiyu hawapo Dar es Salaam. Mashabiki wanao na wanaonekana baada ya bao la pili la Kurugenzi Football Club, na sio mashabiki oya oya, ni mashabiki kweli kweli. Angalia nafasi hilo, shuti la moja kwa moja. Abiudi Mtambuku, nilikwambia kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri mno. Mateo Anton Simon kwa Cliff Buyoya, tengwa pasi kwa Abdul, bao la tano, Ni yule yule mlinzi wa kushoto wa KMC David Bryson alifunga bao la 4, ndio anaandika bao la 5 kwa the Kino Boys. Mateo Anton Simon akaucheza vizuri kwa Cliff Buyoya, ukatengwa akaukuta kama alivyoukuta katika mpira aliofunga bao la 4. David Bryson akihusika katika bao la 5 kwa KMC. Nice touch kienda kujaa kambani. Mlinda mlango Hassan Mbusi hakuwa na la kufanya.